Alhamdulillahi alladhi kataba as-siyama ala ibadihi al-mu'minin liyatazakku bihi min danasi al-mukhti'in wa yartaqu bihi ila darajati al-muttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi al-makin wa ashkuruhu ala fadlihi al-mustabin wa uthni alayhi al-khayra kullahu fi kulli waqtin wa hin. Wa usalli wa usallimu ala khatami rusulihi wa sayyidi anbiya'ihi ajma'in, sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya kifiqhi, na tupo katika babu siyam. Tukasema kwamba baada ya utangulizi na historia, somo ilikuwaje kwa wenzetu waliotangulia, tukasoma kidogo hikma au hikamu tashri'i as-siyam, hikma ya kushariishwa siyam. Tukaona kwamba hikma ya kwanza ni ile jalbu taqwa, yani kufunga ni sehemu ya kutuletea sisi taqwa. Pale Mwenyezi Mungu atuambia kwamba la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu. Kwa hiyo kwa hilo jambo tunaelewa kwamba kufunga inaleta ucha Mungu, na ukishaupata ucha Mungu ndio kuna mambo mengi yanayoingia ndani yake, kwamba utaona kwamba kwa maana hiyo ni njia ya kuchuma ucha Mungu somo, pia ni wasia. Ucha Mungu ni wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoeleza huko nyuma. Tukaona kwamba ucha Mungu ndio wenye kuleta kheri na kila kitu. Tukaona kwamba ucha Mungu ndio wenye kumfanya mtu awe katika hali ambayo ilikuwa sahihi. Tukiendelea kwa uchache kabisa kumalizia zile hikma na kisha tuingie katika masala kaifa yathbutu ru'ya na kuendelea na mengineyo. Anasema kwamba Sheikh, hikma ziko nyingi sana. Miongoni mwa hizo ni kwamba tunapata kuona nafsi inavyokuwa imevunjika vunjika. Anasema kwamba katika moja ya hikma za kufunga ni kasru an-nafsi, ni kuivunja ile nafsi iweze kunyenyekea. Fa inna shaba, kwani hakika kushiba huku, waria, na kule kuwa kwamba huna kiu, mubasharati nisa, na kuvaana na wanawake, tuhamilu nafsa ala al-ashar wal-batar wal-ghafla, inaibeba nafsi kwenda katika jambo la kuwa kwamba shari shari, kujiona kwamba ukamilifu, na pia inampelekea kwenye ghafla. Kwa hiyo ndio maana mtu anapokuwa amefunga, hii anakuwa aria anil ashar, fala yara illa nasikan, yeye anajiona kwamba hana kingine isipokuwa ndani ya ibada tu. Kwa hiyo kumbe kufunga ni sehemu kubwa ya kupambana na nafsi ambayo tumeambiwa ndio adui wa pili katika, na tena ndio adui ambayo alikuwa katika jambi yetu, katika baadhi ya riwaya, adui aliyokuwa pembezoni mwetu ambaye tunaishi naye tuko naye ni nafsi, kwa sababu inna nafsa la ammaratu bisui. Kumbe ukiwa umefunga unakuwa umeivunja vunja ile nafsi yako. Ama ukiwa unakula kula na matamanio shahwania, inapelekea kufanyaje? Kutokuwa na nguvu ya kiibada. Hikma ya pili akatuambia ni tajalli alqalb lilfikr wa dhikr, ni kule kujitolea moyo katika kufikiri jambo la kheri na pia kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika hizi Mustahayati zitu zikutamani tamani, huenda ikamweka mtu mbali na moyo wake, ukasahau dhikri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, na kufikiri kwa ule moyo ulivyokuwa uko baidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwamba tusiwe watu wenye kujisahau kama wale watu ambao waliotangulia, wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiwe kama watu ambao walimwacha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu naye akawasauzisha, hawakuweza kumkumbuka tena. Kwa sababu gani? Hao ni watu mafasiki. Kwa tunapofunga tunapata ihya alqalb, yani moyo unapata kukumbuka na moyo unapata kukaa sawa, kuacha mambo ya matamanio, unakuwa una focus kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema wanachuoni kwamba wakhalul batina min at-ta'ami wash-sharabi yunawiru al-qalb, ile khalul batn, ile khulul batin, kwamba kuwa tumbo, ile khulul batin, tumbo kuwa wazi, min at-ta'ami wash-sharab, kutokana na chakula na kunywa, yunawiru al-qalb, inaleta nuru ya moyo, wayuzilu qaswatahu, na inaondosha ususuavu wa moyo, inaondosha ususuavu wa moyo. Manake hii moyo sengine inakuwa migumu hata kutaka kheri haitaki. Kwa hiyo kwa kufunga moyo wako unakuwa raqiq, fayarqu wa yatakhalla lidhikri walfikri walibadat, moyo unakuwa unajipamba, unajiweka mbali na mambo mabaya na unajipamba na mambo mazuri kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini hikma ya nne kwamba anna alghaniya, kwamba yule mtu mkwasi, mtu ambaye mwenye uwezo, yaarifu qadra ni'mat Allah, anajua ule qadra ni'matillah, anajua uzito na cheo ya neema Mwenyezi Mungu aliyomruzuku, kwa kule kwamba yeye atahisi sasa watu wengine, bimanahu kathirun min alfuqara, wale waliozuiliwa wengi katika mafakiri hawapati chakula sawa sawa, yeye mashallah anayo min fudhuli taami washarabi wanikah, ana uwezo wa kula atakavyo, kunywa atakavyo, kuoa atakavyo, lakini wale ambao mafukara masakini hawezi, wanafanya bikadri haja ilikuwa hapo. Kwa hiyo mtu ambaye mkwasi kwa kukaa na njaa naye atapata kujua kwamba ala, kumbe njaa ina kitu inatesa, na ataingia huruma sasa kusaidia watu wengine. Hiyo ndo katika mambo ambayo yana hikma ya kufunga. Lakini hikma nyingine ya tano au faida ya tano ambayo tumefunga ni tadyiq majari dam, kwa mnafunga na siyama yudayiqu majari dam allati hiya majra shaitan min ibn adam, kwamba inatia dhiki yale mapitio ya shaitan, inatia dhiki yale mapitio ya shaitani katika mwili wako, kwa sababu Mtume katuambia inna shaitana yajri min bani adam majra dam, hakika shaitani anapita katika mapito ya mwanadamu katika mishipa yake ya damu. Katika Sahihain Mtume sallallahu anatuambia namna hiyo. Kwa hiyo kwamba utaona kwamba as-saumu tankasiru suratul quwwa ash-shahawiyya wal ghadabiyya, inavunja ile nguvu ya kimatamanio, inavunja nguvu ya ghadhab. Kwa sababu gani? Watusakinu wasawisu shaitan, na pia inatuliza wasiwasi wa shaitani, kwa sababu ndani yake kuna ile dhiki na kutokuwa na raha, kwa sababu umefunga. Kubwa zaidi katika swala zima la kufunga ni nini? Tazkiyatul akhlaq, ni kule kusafishika akhlaq, tabia. Kwa maana mtu anayefunga anakuwa katika ghayatul akhlaq, anakuwa katika upeo wa tabia mzuri. Kivipi? Kwa sababu atakuwa anafanya mambo ambayo yanahesabika ni katika tabia njema. Kwa mfano, ukawa wewe kwa kukaa na njaa moyo wako hauna ususuavu, ukataja mambo ya kheri. Kwa kukaa na njaa ukahisi maumivu, ukamsaidia mwingine ambayo wasiokuwa hana. Yote inapelekea katika nini? Katika akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa sababu ya hilo jambo la nini? La akhlaq. Na alipohama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina, aya za akhlaq zikamteremkia, Na kumuonyesha yeye kwamba ina umuhimu mkubwa katika Uislamu mambo ya nini, ya akhlaq. Na ndio mwenyewe akasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa ili nitimize tabia mzuri. Mtume swalla salam alipoulizwa man ahabbu ibadillah ila Allah, ni wapi wale wapenzi wa Mwenyezi Mungu sana kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, akaambiwaje? Ahsanuhum khuluqa, akamwambia ni wepesi wao nini wa tabia. Sasa saum inakufanya nini? Saum ni kitendea kazi cha kuitengeneza tabia.